Good morning, dear viewer, wherever you're watching West TV. This morning, I have a very interesting conversation. It's a very interesting story. It's a story of bravery. It's a story of resilience. It's a story of someone who doesn't see today, but sees tomorrow. It's an inspirational story. I want you to sit back and just follow the conversation, and I'm sure you'll be inspired because it's a very good story. Thank you for tuning in West TV this morning. This is the Morning Scoop. We're coming to you live from Bungoma. On the show today, we will bring you a story of a young lady. This young lady has fought a fair share of a fight for her life. Let me just bring her. Good morning.
Good morning.
Are you okay?
Yeah, I'm okay.
Someone has ever told you that you have the biggest smile in the world?
No, actually, you're the one. Yeah.
Please follow the conversation on WestTV_Kenya. You can also follow me on at Mr. Kitui on X. You can always leave your comments at Mr. Kitui on Facebook and West TV on Facebook for as long as you're on our social media. This show also comes to you live on YouTube. Please keep the conversation going and leave your feedback. This is CKS. Nadia,
Yes.
what's your name?
My name is Bibiana Muyeshe.
Muyeshe.
Yeah.
Muyeshe, Muyeshe, as in you from where?
I'm from Kakamega. Yeah, my location, I'm from Kakamega. Sometimes I sit at Lurambi constituency, and most of the time at Shinyalu constituency too.
Yes. Shinyalu. Aha.
Yeah.
Tell us about your life before you looked like this.
Okay, in my life, I've been through a lot. Okay, I'll mix Swahili and English.
Go ahead.
Okay. Nilizaliwa vizuri. Nilizaliwa vizuri kama kawaida. Nilizaliwa vizuri, I was born in 2004. Nikazaliwa vizuri, I was raised well with my parents. But in 2015, it was May, I was still going to school. I was in class 5. One morning on Monday, I woke up, I went to school. But kufika hivi shule kwa darasa, nikaanza kufeel kichwa kilikuwa kinaniuma vibaya sana, sana kabisa. Hadi sikuweza hata kumaliza hiyo siku kukaa kwa darasa. Nikapelekwa nyumbani. Kupelekwa nyumbani, nikapewa painkillers. Kawaida ukiumwa na kichwa unapewa like painkillers hivi. But sasa nilitumia hizo painkillers, lakini kichwa kilizidi tu kuniuma. Nikajaribu, I went back to school, lakini hali ikanizidia kabisa. Nikatolewa sasa kwa shule kabisa, nikaambiwa niende nifanyiwe medication waone shida ni nini, juu kichwa kilikuwa kinauma tu. Kwenda hospitali, hospitali yangu huwa natumia mostly Kakamega General. Kwenda huko kuniangalia, nikaanza kuleta signs and symptoms za malaria. Wakaniangalia, daktari akiniangalia, ukiniangalia tu hivi unaona signs and symptoms ni za malaria. But wakinipeleka kupima hawapati au kuna kipimo haionyeshi ugonjwa wowote. Ya, nikaendelea hivyo na naumia tu kutoka May 2015 tukaingia hadi 2016, lakini bado hali ni ile ile tu. Nikafika mahali mgongo ukaanza kuniuma, mgongo ukakuwa ukiniuma tu. Sasa daktari wakashuku maybe it can be meningitis, juu akiangalia kwa kipimo hakuna ugonjwa inaonyesha. So nikakuwa under medication of meningitis, nikamalizana na matibabu ya meningitis, lakini bado mgongo ukiendelea kuuma. So vile mgongo ulikuwa ukiuma, vile unauma unapata one part of my body pia inaanza kuuma na ikikuwa weak. Sasa ikafika mahali siwezi inua mkono wangu wa right, I can't lift hata my leg, the right leg. Ikakuwa hivyo, nimeanza kulean at one side, nikitembea nakaa kulean at one side. Yeah, ikaendelea hivyo. By the end of 2016, I was totally paralyzed. I can't walk, I can't even move my hand, I can't even feed myself, I can't even do anything, even to lift my hand was difficult. So nikakaa tu nyumbani na siendi shule.
Ilikuwa mwaka ngumu sana, nikaogopa hadi wenzangu kuja mahali niko. Juu sasa nilikuwa nashangaa wenzangu tumekuwa tukikaa na wao, tumeenda na wao shule pamoja. And sasa wakikuja tu wakiniangalia hivi, kwani mara moja tu na nimekuwa tu totally paralyzed, hata sijui ni nini. Nikienda hosi wamenipima, hawaoni ugonjwa wowote. Ikakuwa tu kwa hiyo hali. One day nikakuwa nimekaa hivyo nyumbani, one of the priests from Kakamega Cathedral akakuja nyumbani akauliza, mbona my grandmama, mbona aendi ashiriki kwa vitu nyingi za kanisa, she's always absent. So vile alikuja hivyo, wakamwambia akona mgonjwa sana, hata I wish umtembelee umuone ule mgonjwa. The priest alikuwa anaitwa Father Leonard Nyongesa. Akakuja nyumbani akaniona hata siwezi hata kukaa, siwezi kukaa tu nikae ni ngumu. Mtu akikuja hata niangalie, kumwangalia hivi ni ngumu, hadi uchuchumie chini ndio niweze kukuona. Kukula nalishwa. The only thing nilikuwa nimebaki nayo were the only five sense. Five sense hiyo ni smelling, maybe to talk, to see, and the sense ukinitouch and only to listen. But anything on my body haingeweza kufunction. So akaniambia anaweza nisaidia, atajaribu vile anaweza nisaidia niendelee na matibabu yangu. Kwa sasa hata wazazi wangu walikuwa hata wako worried na hata wajui watafanya nini juu hospitali wamekataa waoni vile naweza kidogo. So nilikuwa nakaa tu nyumbani. Akakuja na one of the sisters, Sister Doris, wakanichukua wakanipeleka kuendelea na matibabu yangu Kakamega General.
Mwaka gani that was?
That was 20, there, around 2016 mwezi wa 10 there. Yeah.
Now, kabla ya hapo, you had dreams, you had desires, you had passion.
Yeah, nikienda shule nilikuwa natamani sana. My dream was to be a lawyer in my life. Yeah, nilikuwa nimetamani sana. So hata vile nilikuwa nikikaa, vile nilianza kugonjeka nikasema, hey, sasa mimi kwa hii hali yenye niko, sasa my dreams zimekufa hivyo. Now I can't go to school. Sasa nakaa tu hivi, hata nikienda shule siwezi andika. I can't depend on myself. Ni kila time nahitaji support ya mtu. Hata nikisema niende shule na nitakaaje hata na wenzangu. By that time nilikuwa afraid sana hata kukaa na mtu. Nilikuwa nataka hata wakikuwa wakinitoa nje kuota jua, nilikuwa naogopa sana. Naona tuna prefer tu kukaa kwa room hivyo. So that 2016
That must have taken you through a lot of emotional turmoil.
Kabisa sana. Yeah. So hiyo 2016.
Did you have friends at that time?
No. Okay, the friends.
Before you became ill?
Yeah, I had friends, many friends.
What did they say when they started seeing you like this?
Walikuwa tu wananihurumia tu hivyo, wananihurumia ile, yani hata walishangaa sana kuniona kwa hiyo hali, cause ni hali ilinishika tu mara moja. Sasa hata kukuja au my friends kukuwa close na mimi, niliogopa pia wasinisonge.
Oh, so you became like you didn't want to associate with them or something.
Yeah. So
Then are they still there? Some of your friends? Or they moved on?
yeah, so they moved. They moved. Yeah, they moved. Yeah.
So when were you diagnosed with the condition?
Now 2017.
2017.
Yeah.
How did it happen?
So after that, father to take me to hospital. He took me to hospital in 2016. Nikakuwa under medication hiyo muda, na siku moja akakuja tena kunitembelea nyumbani, that the same 2016, akaniuliza ni nini ambacho nilikuwa natamani kuwa kwa maisha yangu. Nikamwambia I had a dream ya kukuwa lawyer in my life, but sasa sioni kama nitakuja kuwa kufulfill that dream cause now I'm disabled, I can't go back to school. Akaniambia, "And what if we take you back to school?" Nikamwambia, "Father, how will I be with others in school? Na wao wanatembea na mimi nakaa hivi, hata I don't think kama nitakaa na wao vizuri. Akaniambia, "No, there is this school, there is this special school for people who are like you, and there are those who are worse more than like you are." So akanichukua that 2016, nikienda, there is a school in Kakamega, Daisy there, it's in Kefingo Estate. Akanipeleka kule. Kufika kule nikapata wale wenzangu wenye wako kwa hali yenye niko wengi sana hata kunishinda, although nilikuwa worse than them, juu hiyo time hata kukaa bila singeweza hata kukaa, na if kama ningejaribu nikae, you'll take things like blankets, you support me the left side, the right side, even you take another thing like kikoi, you support me at my so that even I can see at least mtu mwenye ako mbele yangu hivi. Na hivyo ndio nilienda shule that 2016 nikiwa kwa hiyo hali. Nikienda class 6 nikiwa kwa hiyo hali, sikuwa naandika. Mwalimu alikuwa anafunza tu hivi, mimi nikisikiza. Kalamu ilikuwa akili, kitabu ilikuwa akili, na hivyo ndio nilikaa kwa darasa hadi nikafaulu hiyo 2016, nikamaliza darasa 2017, nikamaliza darasa la sita, 2018 darasa la saba, nikafanya mtihani wangu 2019. Yeah, sasa hiyo nikiwa hivyo shule in that 2019 2018 nilikuwa nikiendelea na mazoezi na pia I was still under medication. Sasa
So the condition was, it's called what? Scoliosis, or what is it called?
yeah, so yeah, that's scoliosis.
Scoliosis. Scoliosis.
Yeah.
Scoliosis. Scoliosis is a condition that affects the spine, and it tends to attack a lot of teenagers, teenage boys and girls. Most of them suffer from this condition. Can continue.
Yeah, so I did my class 8, that was in 2019. I did well, I passed with 250 marks. Yeah, and then I was called here in Bungoma. There's a school, a special school, high school, a special school in Nalondo. That's Nalondo CBM for people who are physically impaired. Yeah, I was called there. So in Nalondo nikakuwa kule form 1, form 2, kufika form 3 hali tena ikanilemea. Nilitolewa shule, hali yangu ikawa mbaya sana. I was taken to St. Damiano. In St. Damiano, I realized that I'm in hospital after 4 days. I was taken there and I was unconscious. Yeah, so I realized that I'm in St. Damiano after 4 days. So in St. Damiano is where doctor realized that the problem that I have, the doctor that can solve that problem, they are in Kijabe. That's where the specialists are. So I was taken to Kijabe. It was 2022 in November. That's when I was taken to Kijabe. Kufika Kijabe, daktari wakanituma, I go for the scanning, we have that MRI scanning, so that they can see what could be the problem with my back. So when I went to Kikuyu for the scanning, that was MRI scanning, I did for the whole spine MRI scanning. Hapo hivyo daktari wakapata that I have scoliosis. Yeah, na hiyo scoliosis imenikunja sana my spine. Imenikunja sana hadi spine yangu imekaa C curved. Na that's why hata kukaa straight position ni ngumu. That's why nimelean at right side. So waka realize hivyo na wakaniambia they can do their best kuhakikisha kuwa I'm back on my feet. Lakini ikatokea results mbaya, wakapata kuwa niko na neck tumor ambayo sasa ilikuwa emergency. Juu that neck tumor ilikuwa waliniambia ina move kwenda chini na pia kwenda juu. So ikienda hivyo juu inaweza nishika my brain, na ikishika my brain naweza akili yangu inaweza sasa siwezi kuwa normal ikinishika brain. Yeah. Sasa ilibidi washughulike na hiyo tumor kwanza, nikafanyiwa laminectomy neck tumor surgery huo mwaka wa 2022 to 2023. Nikaambiwa sasa kama nikisha recover then I go back sasa niendelee na matibabu yangu ya scoliosis. But sasa the best thing vile nilirudi sasa wahakikishe kama hiyo tumor imetoka, wakapata tena imerudi. Na tena ikabidi tena nikarekomendiwa niende tena nifanyiwe the same surgery so that waendelee na the same matibabu.
Ya scoliosis. Na matibabu ya scoliosis pia ilikuwa nifanyiwe tena surgery juu my spinal cord haiko sawa. So yafaa tena nifanyiwe matibabu ya niende nifanyiwe the surgery ya tumor, alafu tena nifanyiwe ya kunicorrect scoliosis. Scoliosis vile waliniangalia walipata kuwa ni scoliosis ambayo nimekaa sana nayo muda mrefu, kama daktari haja realize kuwa ni scoliosis ilikuwa inaniaffect. Juu kama ni painkillers nilikuwa nimezitumia, therapy nimeitumia, braces nimekuwa na braces nyingi, corsets, that medical belt, splints nimekuwa nikizitumia. Sasa the only thing ilikuwa imebaki pale nifanyiwe surgery ambayo inaweza kunisaidia, although haitakuwa cured, but at least itakuwa
It will stabilize your, okay.
Yeah. So that was
Before you continue, when you discovered or they told you all those, were they telling you or they were telling your parents?
No, kwa kuwa nilikuwa nimekaa hiyo miaka yote, then sasa hii ni 2022, nilikuwa nimeanza kuchukulia hali venye iko sasa.
So madaktari walikuwa wanakuambia?
Yeah, nilikuwa na waruhusu tu waniambie.
So when they tell you, how are you coping with the changes? I said, how are you receiving the changes, the news?
Okay, like when the doctor aliniambia kuwa hii MRI inaonyesha that you have scoliosis. Nilikuwa bila aliniambia hivyo, mi mwenyewe nilichukua simu nikaanza kutafuta hii scoliosis inaweza kuwa inamaanisha nini. So before niende nione doctor for consultation, I've already gone through it.
Ulikuwa
Yeah, I had already gone through it na
You accepted the condition.
Accept. Nikajua, oh, kama ni hivi, kama the way wanaeleza tu kwa simu kwa the scoliosis inaweza kukuja ikushike C curved, na nikaona enyewe, so nilikuwa na refer na this, yeah.
Whoa. Then the challenges. How did you cope with the challenges now that you know you'll never walk again? You are confined now to the wheelchair. How did you receive that kind of news?
Okay, vile niliambiwa na daktari that yafaa nirudi nifanyiwe that second year laminectomy tumor surgery, na aliniambia nihakikishe by mwezi wa tano, ikiwa late sana ikuwe mwezi wa sita, which is 2023, last year. Vile aliniambia hivyo, nikamuuliza, and daktari, what if nikikosa kukuja hiyo mwezi wa tano ama wa sita, cause my family, they have tried, well wishers nimekuwa nao, they have tried. Hata nikirudi kwao niwaambie aki bado naendelea na matibabu, it's like pia nitakuwa nawachokesha. So what if nikikosa kuja hiyo mwezi wa tano ama wa sita? Akaniambia, nikamuuliza, nikikosa kuja kuna any effects nitapata ama any consequences ambazo yafaa ni face? Akaniambia, yeah, ukiangalia vile your spine iko C curved, vile inaendelea kubend hivi, hiyo spine ina push the rib cage, inaanza kukuja huku mbele, and the more unaipush hivyo, utapata umekuja ume develop heart failure. Then you'll be also, utakuwa pia una your lungs won't function well, especially your right lung. Yeah, and then like about the tumor, hatuwezi jua sasa itaja kuwa njia gani, tujui itaenda juu ama chini. So you may go abnormal if ikienda juu, na ikiendelea kwenda chini utakuanga na back pain throughout. Yeah, so vile aliniambia hivyo, enyewe hiyo pia ilikuwa inanipatia wasiwasi kila mara, but nikiangalia naona wazazi wangu hawana pesa. Nikasema wacha tufanye hivi, kama Mungu ananipenda na alinileta kwa hii dunia, kama bado ananipenda hivi, wacha tufike mwezi wa tano, tufike wa sita, nione kama sitakuwa nimeface any of that, na pia kama nitaface ni sawa, Mungu anajua, cause for now we don't have money to go to hospital. Mwezi wa tano ukafika, wa sita ukafika, wa saba ukaisha, nikaona sijaona any change. Nikasema now what I need to do now is to accept myself, nijikubali tu vile niko, nijue kama ni means na kama ni kusonga, juu now niko dependent sana kwa mtu. I can't depend on myself, kila kitu nafanyiwa na mtu. Now vile spine yangu imejikunja hivyo, now I can't even control my stool and urine. I have incontinence of stool and urine. Now sasa si nijiaccept vile niko, then nione ni nini ambacho naweza fanya. Nikajiaccept hivyo, tukamaliza the 2023 hivyo, now 2024 ikafika, Hadi saa hizi tuko mwezi wa 8, sija face any of that yenye daktari aliniambia.
Wow.
Yeah.
How did you adjust to the current, as in, it must have been very challenging for you, very difficult.
Yeah, it's very difficult kabisa. It's difficult kwanza, like sasa kama mimi mtu mwenye nimekuwa nikitembea, then niende nigonjeke nikiwa na 13 years. Na 13 years hiyo ni mtu mkubwa, yani at least you are grown up, you can know what is good and bad. You can even help in house chores. Sasa
You feel like you want to, but you can't.
you cannot. Sasa like unaweza hata pata unakaa na, unajua si kila mtu mwenye unakaa naye anaweza elewa hiyo hali. Like hata unapata ukitaka hata like uende utembee na wenzako hivi, unaita hata mtu, kuna wale wenye wanakuassume, kuna wale wenye wanakusikiza. Like
Some of them will want to avoid you because they think you are not like them. Have you ever felt like you are not like everyone else?
Yeah, hizo years zenye zimepita nilikuwa na feel hivyo. Kwanza hiyo
And today?
sasa vile nilijiaccept, nasema mbona sasa ni nini ambacho kina, I don't see any difference between mtu mwenye ako normal and me.
Yes.
Yeah, sasa hiyo ndio njia ilikuwa kwanza kujiaccept pia.
Aha.
Nikaanza kufikiria kwa nini hata hiyo 2016 nilikuwa najihide kwa nyumba, kwa nini? Na niko tu kama huyu mtu mwingine. The way nafikiria ndio pia hivyo nafikiria. Hata hiyo ndio ilinifanya nika accept kwenda shule. In fact even in school, ulikuwa unapata tunafanya competition na watu wenye wako sawa. Unapata you can even in studies you can do better na huyu mtu mwenye ako sawa. Yeah, sasa nilijiaccept. Sasa ndio kwa maana there is one of my friend alikuwa amekuja matanga huko Kakamega. Akaniambia, tulikuwa tumeonana na yeye muda mrefu, ili ni miaka nyingi sana. So hata yeye alikuwa surprised kuniona that nime accept vile niko na nakaa different na ile time. Sasa akaniambia huko mimi vile nakaa Bungoma kuna radio station inaitwa Mumbo FM, iko connected na West TV na West FM. Unaweza kubali upate invitation huko uende you tell your story and then you inspire others who are going and who are facing what you are going through. Nikamwambia yeah, that's easy, naweza sana. Nikamwambia hata as you can see, pia mimi nimejiaccept sana. Kwanza the last year na hii mwaka nimejiaccept. Ikawa vizuri sana. Sasa nikamwambia nitakuja. Na Kenya sasa naweza najua kule nje.
The only thing, okay, before we come to that, let me ask you. You accepted yourself, right?
Yeah, I accepted myself.
How about your family?
My family.
How are they coping? Did they accept the way you are? Are they dealing with you the way you are? Are they having difficulties in dealing with you?
Yeah, about my family, I remember it was that last year when I asked my father and my mother. Now that hii tukihesabu hii miaka yote, it's around 9 years now, nikiwa kwa hii hali. Na kwa hii hali yote, mmekuwa mkispend a lot of money kwangu, like na hata ani, and I'm not the only kid ama kwa nyinyi. Kuna wengine pia wanahitaji pia muwasaidie vile mnapata usaidizi wenu. Na mimi nimetumia, kama ni kutumia pesa zenu, nimetumia sana. Now, sasa kenye tutafanya, mbona hii mambo kama like matibabu hivi, kwenda Kijabe hivyo, mbona tusiachane tu na mtoe kwa akili yenu, then munisaidie tu like vitu kama nikitaka like I want to go back to school, let's focus about it. Tuachane na mambo na hospitali hospitali kila mara. Then hizi like even hizi painkillers, cause like the painkillers I'm using, unaweza pata like tembe tano hivi zinacost 750, ambapo unapata ni pesa nyingi. And then like I'm using diapers, hiyo nayo siwezi kata, and unapata it cost pesa nyingi sana. Unapata like one like packet moja inanunua like 1000 na kitu juu, na unapata I will only use it one week. Sasa nikawaambia sasa mambo na matibabu si tuachane tu nayo, na kitu yenye mtanisaidia hapa You only provide for me vitu kama diaper and then mnisaidie vile naweza enda shule. Mnaweza nikubali ni accept hali yenye niko. Ilikuwa ngumu kwa wao ku accept. Hiyo siku kukubali kenye nasema ilikuwa ngumu sana. In fact hata hawakunipea jibu. Nikakaa nikakaa tena around mwezi mmoja hivi tena nikarudi nikawaambia. Wakaniambia ni vizuri kama umeji accept the way uko. Yeah.
Mentally, how is it? Because by the time you say you accepting yourself, at some point you could be giving up. Are you giving up or you are accepting? And how prepared are you, or how did you prepare mentally so that you now build on need for a brighter future?
Mentally nilishukuru kwanza, kitu cha kwanza nilishukuru Mungu kwa kunisaidia baada ya akili yangu ina function like ya any mtu mwingine pale. Hata kama niko physically challenged, lakini emotionally akili bado niko sawa pale. Sasa juu sasa ilikuwa nikiwa mdogo nilikuwa na dreams za kukuwa lawyer, ambapo nimejaribu hata kwa hii hali kusoma nifikie hiyo dream, but sija succeed. So
But you can if you want.
yeah, if I want I can.
As in, if you get the right support, especially paying for your college, you can be able to get, right?
Yeah.
You start for your form 4.
No. Sasa hapo hivyo ndio iliniletea challenge juu sasa nimekaa around 2 years na nusu bila kwenda shule. Sasa unaona hapo inakuja inakuwa challenge kidogo. Yeah, so okay, mahali nilifikia nilikuja nikasema nikiwa hata kwa hii hali hakuna skill yenye naweza kosa kufanya.
But if you got facilitation to go back to school, you'll want to go back to school.
Now, not sasa shule ya kawaida. I can, About nikiangalia skill ambayo naweza fanya, I'm ready to go.
Of course.
I'm ready to go.
What is it? What is it that you want to do? What skill do you want to? Or you still want to go and be a lawyer?
No. Now I change my mind that if I can get skill like ICT. I'm good in ICT, by the way. Yeah, I can do good in it.
You can start making softwares and things like that.
Yeah, I can.
Okay.
Yeah.
The biggest question one will want to have is that the condition has reshaped your life.
Kabisa.
Big time.
Kabisa.
You had aspirations, you had passion, you had friends.
Yeah.
All of them were removed.
Yeah.
Now you got a whole new set of aspirations, a new set of friends, and a new set of yourself.
Yeah.
How do you describe the new focus? You just tell us about it.
Okay, I can say that hii hali imebadilisha maisha yangu kabisa. Imenibadilisha kabisa. Na hiyo kunibadilisha, imenibadilisha ni hata mwenyewe nikifikiria like ningekuwa kwa ile hali tu ya kawaida ya mtu mwingine na vile niko saa hii, saa hizi naona kuna vitu nyingi nime kama kugrow, yani okay, nimekuwa motivated sana, inspired sana kwa hii hali. Like kuna vitu nyingi nafanya naweza hata fikia zenye mtu mwingine hata ama hata nikiona nikiwa kwa hali ya kawaida siwezi fanya. Kwa hii hali vile nilijiaccept hivi nikiwa hivi sasa, unapata wakati mwingine nikikaa kwa boma najikuta nimeboeka, unapata nasema hapana, nisaidieni at least hata niende nitembee kiasi, nitembee hata kule town. Unapata vile naenda hata kule town nakuta marafiki wale watu, yani marafiki wale ambao wenyewe wanakuja tu mahali niko, tunakaa, tuna share stories like that. Unapata hata mwenyewe like kuna kitu na build in my future nikikaa hata na wao hivyo.
Okay. Okay, we will continue in just a bit. Dear viewer, wherever you're watching West TV, stay focused, because the next question I want to ask this beautiful lady will be very interesting. Just stay tuned, don't go away.
Stores. Bing, bang, boom.
Nemesis.
I am innocent.
Babe, I honestly don't know how I'm going to survive.
Why and how did you marry my father?
He chose me among the maidens of our land.
Why are you depriving me of your body?
How dare you ask me such questions?
You know the man I always tell you I see in my dream? He is a human being.
It is of my life.
No! I allowed you to liberate me because of the love I have for your late brother. I was already pregnant with Onosoleze before you knew the woman in me.
Lakini this time round, kwa sababu wewe, mimi kazi yangu ilisha, lakini you earning, unaona wewe sasa utembee na wanaume wengine jinsi unavyotaka wewe.
Kabla ya jogoo kuwika, tulikuwa tayari tumeamka.
Msichana mrembo anafanya ulali, huli, uogi. Sasa usipooga atakupenda kweli?
Mfalme Kabaka na Mwalimu Nick na Bangi.
Wanawake, yale mambo mnatufanya tu.
Yes.
Mungu ndiye anawajua.
Hujazoea kumuona akilia, amejikunja hivyo, ameshika tama, labda lipo jambo.
Amka na West FM Jumatatu hadi Ijumaa saa 11 alfajiri hadi saa 3 asubuhi.
West FM, stesheni ya Kikwetu.
A world of mummies under the earth.
West TV, tazama ilivyo.
Welcome back. We continue with the story of this young lady. Now, Bibiana, right?
Yes, yeah.
Bibiana, you have reached to a point where you want to use your story to motivate others.
Yeah.
What led you to believing that?
Pardon?
What made you come up with that decision?
Okay. Chenye nilifanya nikaamua kukuja hivi niongelea about this story. Mara nyingi nimeona kuna wale wenzangu wenye wako kwa hali yangu na bado hawajaji accept. Unapata mtu ni okay, hata ako na wheelchair but hata kutoka tu hata kuja akae na wenzake ni ngumu. Unapata hata kuna hizi shule zenye ziko zinakubali watu kama sisi, but hata mtu unapata ako kwa hali yangu, hata angali mdogo, angali at the young age, lakini na ako na akili, hata anaweza akubali hata kwenda shule, lakini unapata anaogopa kukaa kwa wenzake, anaona yani kulingana na vile tumekaa kulingana na kitamaduni hivyo, unapata wanasema kukuwa mlemavu ni kama wazazi wako wamekosa, ama there is a sin that umefanya ambayo inakuweka ukae kwa hiyo hali, so haufai kukaa na wenzako. Sasa kenye najaribu kusema, jaribu kukubali, usikubali hali kama hiyo, those misconceptions usizikubali kwa maisha yako. Kubali yourself the way. Hakuna disability, yani kwa disabled is not a burden. See, yani
It's just like it is normal in its own way, right?
Yeah.
You see, I'm thinking that some of the reasons why people feel like they don't want to talk about it is because what they think people will say, or people you value, people who you admire, you think they will not accept you anymore, so you want to hide, right?
Yeah. So that hiding ndio kitu ambayo nakataa. Yeah, wacha kama wewe ni msichana, you are on wheelchair, kubali yourself the way you are. Mimi wewe nilijikubali. Hata unapata kenye huyo, nikiona kenye huyo msichana ambaye anatembea akifanya, pia mimi nahakikisha nataka hivyo. Niona hata like wasichana unapata kuna hata nguo ikikuja fashion, nikiona ule nguo amevaa ile nguo imekuja fashion, pia mimi najaribu, napata na eka hata wazazi kwa pressure, hata wenye wanakaa karibu na nataka ile nguo. Hata I remember the first time nilisema he, naona hata wasichana wengine wanatumia makeups, unapata wanakaa more beautiful kabisa. Nikasema he, hata mimi nataka nijaribu.
Nikachukua siku ya kwanza makeup nikapaka kwa uso. Vile nilipaka, nikachukua kioo, nikajiangalia, nikasema, "He, hapana." Nikarub. Nikarub.
Hukuwa wewe?
Nikasema hapana, wacha nipanguze. Then mara ya pili tena nikapaka, not the same day but tena nikapaka.
Eh.
Nikasema no, sasa kama nimeanza kujipaka hivi makeup na sijakuwa nikitumia, watu watafikiria nini? No.
Eh.
Sasa juu ama watu na hapana, nimefika ile age ya sasa hapana. Nikarub tena.
Eh.
Tena nikakaa kidogo, nikakaa tena, siku zikasonga, nikapaka sasa, nikasema no, lazima nionyeshe kuwa nimejiaccept na najipenda nilivyo.
Mm.
So mtu akiniuliza namwambia hapana, si huyu anatumia, kwani yeye na mimi kuna tofauti gani?
Mm. Mm-hmm.
Nikazoea makeup from that day.
Wow.
Na nione hata viatu ule amevaa hizo viatu, naona hizo viatu mimi naweza vaa.
Mm. Mm. Mm.
Yes, utanikuta naitisha pia mimi nataka viatu kama hizo. Nisikie kuna function mahali like napenda kuwatch mpira, napenda kuwatch movies hivyo, napenda kuona hata watu wakidance, hata mimi nilikuwa napenda kudance.
Mm. Mm.
But sasa hata nakapa, lakini nikisikia ngoma ile inaniingia, hata utanipata hata mimi natingiza hivi kichwa hiyo ngoma like that.
Mm. Unasikia imeingia.
Naisikia naingia. Yeah.
Issue is, at some point there is something which you desire. Yeah. Most people who are physically challenged were not born that way. You case in point, right?
Yeah.
It got them along the way, but others were born like that.
Yeah.
It means these people need a lot of support. You yourself, you need a lot of support. You need someone on your side every time, right?
Yeah.
What other support would you like to see people who are physically challenged getting?
Okay. Vile naongelea sana sana about hii kujiaccept. Unajua vile nimesoma kwa hizi shule na wenzangu ambao wako kwa hii hali, wengi vile tuko hapa we are different.
Mm.
Na kuna wale ambao wamezaliwa na ulemavu na kuna wale ambao hawajazaliwa nayo. Ukiangalia vizuri, ukiona wenye wamezaliwa nao wanajiaccept kushinda wenye hatukuzaliwa nayo.
Mm.
Sasa langu hapa ni vile kama mimi vile niko kwa ile group ambayo hatukuzaliwa na hiyo ulemavu, ni ile kujiaccept. Like mimi hata ukiniangalia kama nimekukalisha kwangu hapa, nabebwa, lazima mtu anibebe ndio nikalia hapa. Kuoga nasaidiwa, yani I'm dependent. Hakuna kenye sifanyiwi. Mimi the only thing I'm using now kwa mwili wangu naweza tumia only left hand. Na hata hii left hand just hiyo therapy ndio imenisaidia kutumia hii left hand.
Mm.
So kama wewe ni mlemavu na you are okay, you are physically challenged, lakini you can talk, you can think well.
Mm-hmm.
Yeah. Sidhani hata kama wengi wetu tunakaa kwa wheelchair tuko challenge, lakini unapata you are able to talk, you can think.
Mm.
Sasa kama unaweza ongea, si ukiita huyu mwambie kuja unisaidie kuweka huu mguu hapa hivi, na akatae, I'm sure ule mwingine hatakataa.
Mm.
So na hata ukiwa unajaribu vile watakataa hivyo, and that's how you are creating urafiki na yeye.
Mm.
Mkiendelea ku create hivyo urafiki na yeye, hata mwambie ukiwa your free time, bila hata wewe utembea kule nje, na mimi niko na wheelchair. Nowadays we get support kutoka kwa government ya vitu kama wheelchairs. Yeah, mostly tunapata kutoka kwa government wheelchairs. Yaani vitu nyingi zetu hizi impairment zetu nyingi serikali inatusaidia tunapata.
Mm. Mm.
So kama uko na ule rafiki amekubali hivyo, mwambie vile unaenda hata kutembea kule stadium kuona mpira jioni, twende na wewe, twende na hata kata, huyu akikataa ule atakata, na hivyo ndio unaenda ukipata urafiki. Kuna ule mwenye anakuwa tu kind tu, yani moyo wake tu na yani ana feel tu huruma kwako na atakusaidia.
Mm.
Then make sure that kila time ukitaka hata kukaa na wenzako vizuri, hata ukiwa unatumia diapers like mimi, unakaa ukiwa msafi, hata wanakusongea. Lakini most of the time umeona wenzangu wengi wenye wako kwa hii hali, kumaintain usafi hivyo inakuwa ngumu, na ndio unapata mtu hata kukaa na wewe anakuogopa hata kusongea kwa, yeah.
Mm. Anakuwa ngumu, okay. But there are changes. There are changes which you like to see in society.
Kabisa.
What will those be changes?
Those changes zenye ningependa kuona in our society, ningependa kuona wale wenzangu walio kama mimi wakiweza kujiaccept vile nasema, Waweze kama kuna hizi vile kuna colleges, kuna ile msaada ambayo tunapata kutoka kwa government ambayo inaweza tusimamia kimasomo, even hata kimatibabu ukiweza kufuatilia kabisa.
Mm.
Na pia ningependa nione kama unakaa kwa hii hali na hiyo upper side inaweza fanya, kuna ile skill unaweza fanya like hata kushona. Ningependa hata niki move into society nione rafiki mwenye ako kama mimi anashona pale nguo, nione rafiki kama mimi anafunza pale, ya hiyo itakuwa furaha kwangu pia kuona hivyo kabisa.
Mm. You must be having aspirations. You said you wanted to be an IT guru, like Steve Jobs or Bill Gates, or something better.
Yeah, better than that.
Okay, okay.
Yeah.
How do you want to achieve that? Would you like someone to come and hold your hand, take you to college, or what? How do you like to get there?
Yeah, ningependa kama kunaweza kuwa na well wisher ambaye anaweza tokea akuja anisaidie vile naweza enda kule college, hata mimi niweze kutimiza ile ambayo nahitaji. At least pia nikiweza kutimiza hivyo, I'll be role model to others. Hata hao watakuwa na ile kutamani sana wakiweza kufikia kile kiwango ambacho nimefikia.
Mm-hmm. Mm.
Yeah, hiyo natamani sana.
Wow.
Yeah.
You see, personal growth usually comes from a point where you accept yourself, then you carve a new chapter, a new path, right?
Yeah.
So we can say you have a new direction. You have now started a new chapter in your life.
A new chapter in my life. Yeah. Nimesahau the past. Now I want to focus on the present. A new chapter now.
Yes. Mm.
Yeah.
And as you do that, there are things that excite you. What excites you? Like, what kind of food do you like?
Kind of food that I like.
Mm.
Okay, I like eating kienyeji vegetables mostly.
Mm-hmm.
Yeah.
Mm-hmm.
Like even, yeah, kienyeji vegetables. Or sometimes you'll find me in the restaurants taking even these snacks.
Mm.
Yeah, like even snacks I like.
So you are affected by life just like anyone else. So you don't see yourself as different from every other person.
Yeah. No, I don't see myself differently abled.
Yeah.
I see myself the way others are. Hey, even if they call me disabled, I know I'm abled.
Mm.
Yeah.
There are these games that people with physical challenges participate in.
Yeah.
Do you like doing them and do you want to do them?
Yeah. Yeah.
Like what game do you like to do? Ball or what kind of games?
Okay. Okay. Balls, okay. Nilikuwa interested sana kuwa nikicheza hii volleyball.
Mm-hmm.
But because of my right hand, nimejaribu hata kwa hii hali nilikuwa nikijaribu hata kucheza hivyo volleyball, but sijakuwa nikijaribu kufaulu hivyo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah. But there is these games like unaweza pata kuna hizi games tu like hata kutengeneza majina, maneno, vitu kama hizo.
Mm-hmm.
Games tu zenye Scrabble, yeah, ndio hizo sasa Scrabble sivyo.
Scrabble, chess.
By the Scrabble ni I'm best in Scrabble kabisa. Yeah.
Mm-hmm.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Do you? It means now your interests have changed from and passion. It changed from, in your childhood you had a whole set of passion and different expectations. You wanted to achieve different things. You wanted to be a lawyer. That has been removed.
Yeah, I've been removed.
Now a new set of passion has come in.
Yeah.
You say you are good at Scrabble, right?
Yeah.
You want to do chess. You want to do IT.
Chess, yeah. IT.
Yeah.
Yeah.
So what else do you like to do in your as you continue progressing?
Okay, as I continue progressing, I would like that one day hata mimi niweze kukua business, niweze kuhusika kwa vitu kama business hivi.
Mm.
Nikuja hata nipate like nimekuwa na duka langu kubwa pale la kuuza hata manguo. Even if I will not be the one selling, but kukuwe na duka pale, hata mtu akipita hapa anasema unaona hili duka kila mtu msichana anakaa hivi anakaa hivi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah, hizo pia ningependa kitu kama hicho kwa maisha.
Wow.
Yeah.
And at some point, you want to tell us. You See, when you are in your current position, the current condition, it's very difficult for someone to know that you can actually keep a positive mind. How can you be positive and be motivated in your current situation? What is it that you look at? In your mind, when you look inside you, there is something you see, a very bright star.
Yeah.
What is it that keeps you positive? Is it because you can make it in life? Or because once you accepted yourself, you're okay? Or what is it that keeps you positive? As in, you are, when I listen to you, you know, you are not, you don't care about what happened. You only care about what is coming.
Yeah.
But what keeps you that? What gives you that confidence?
Okay, as I've told you, many times I meet with friends ambapo wengi wao wako well educated pale. Sasa unapata vile unaongea na mtu, unafika mtu anakuambia, "Bibiana, kando na hali yenye uko ndani, you look like you are bright. Kulingana tu hata vile unaongea, you are bright." Sasa unajua akiniambia hivyo, feel ananitia moyo hivyo. Ananiambia, unapata mtu anakuambia wewe vile uko, hata tu kulingana na maongezi yako, wewe ni mtu wa akili sana. Sasa vile ananiambia hivyo, na unapata hata kuna mwingine anakuuliza, kama uko hivi, kuna kitu inaweza kwa nini ukubali tu kunini, usikubali, uangalie ni nini ambazo unaweza fanya, at least usijinyime tu hivyo kwa maisha yako. Sasa mtu akiniambia hivyo, naona hapana, which means I need to be positive with myself and I need to believe in myself. Yeah.
You see, when you are, every time you wake up in the morning and you go to bed in the evening, a whole day has passed by.
Yeah.
There are things that you go through very many people don't interact with. There are specific details you take in because by being what you are, you have a certain limitation that there are specific details you have to go through or to take in, okay? So the things you take in every day, do they motivate you or they dampen your spirit? Because someone can look at you and say, "Sasa wanaka."
Yeah.
As in, do you look at that or what do you see when someone is trying to demean you?
Okay. Huwa najua nikiamka leo, siku ya leo itakuwa kama ile ya kesho. Na huwa najua nikiamka leo, mtu mwenye nimekutana na yeye leo si kama ule nitakutana na yeye kesho. Kila mtu ako tofauti na kila mtu ako na mafikira zake tofauti. So hata wewe ukitoka huko uniambie neno mzuri linifurahishe, then nakushukuru. Na ukitoka huko uniambie kitu cha kuniumiza roho, nowadays I don't cry about it. Nasema tu ni sawa na kuelewa, na hivyo ndio naachana na wewe. So kama ule ametokea uka ni motivate, thank you, namshukuru na pia nitamhitaji kesho. Na kama ule ametokea uka niambie neno linikwaze, naona hapana, ajielewi, wachana na yeye, na naona tu hivyo. So yes.
As we finish, there are people who are not physically challenged. They're normal, they're perfect, their mindset is good, their sound mind is good, they're okay, they're perfect. But they feel like they don't have what it takes, or they feel like they can't make sense of anything. What can you tell them about, what can you tell them?
Okay. What I can tell them is, unajua wewe ukiona hivyo unajua, okay, watu wengi wenye wanatembea wenye wako hivyo vile umesema, huwa wanaona like vile tu nimekuambia mlemavu, wanaona mlemavu ni mtu hivi hivi. Unaweza pata wewe akili yako inafikiria hata more than ile yake, lakini unaweza ona kuna mahali enyewe unaweza msaidia, lakini haoni hilo. So what I can tell them is, mnavyotuona hivi, kuna mahali pakubwa tunaweza wasaidia tukiwa kwa hii hali yetu, tena mahali pakubwa sana. Maybe wewe utaniona tu hivyo vile kimwili hivyo nini, lakini kuna part kubwa naweza kusaidia kwa maisha yako nikiwa kwa hii hali. Yeah. Hata nashukuru government yetu kwa kuwa at least in kila county unapata wanaingiza pale at least mtu mwenye ako mlemavu kwa kila Kwa kila kitu ambayo government inahusika ndani. Na hapo hivyo unapata mtu kama mlemavu hivyo, wewe unamwenye unatembea unatoka huko, unataka usaidizi, bila yeye pale hakuna vile utapita uende kule, so lazima tu yeye.
Mm. Hawezi kukusaidia.
So hata nyinyi wenye mnatembea mkiona ule mlemavu pale, try to wachana kufikirianga ati mlemavu akikaa pale kwa njia kitu yenye anataka ni pesa. No, wewe msaidie vile anahitaji. Si akikaa pale kwa barabara anahitaji pesa, hapana.
Mm. Mm.
Amekuja hata kuona vile hata ametoka kwa at least achange environment, akuja aone haya magari yanakaa aje like that.
Mm-hmm. Yes, yes, yes. Mm.
So usimwonenge tu hapo unaona hawa walemavu kukakaa kwa town wakituchafulia wakiombaomba pale pesa. No, they are not hivyo, hayuko hivyo, hayuko hivyo. Yeah.
But then there are a lot of things there are a lot of programs that take care of the people who are physically challenged. There is a lot of support you guys get.
Yeah.
Then there are those who are not in the limelight. There are those who are not lucky like you. They are down there. They don't have anyone. If there is anyone who knows someone who is physically challenged and that person doesn't have any help or any support, what can you tell them?
Okay, what I can tell them is that hata unaona hata mimi vile hiyo unaeleza about that help from the government, hata mimi kupata kwangu hiyo help imekuwa ngumu sana, lakini mwenyewe nilifika mahali nikasema niko na my parents hapa, alafu pia mimi mwenyewe niko hapa. Mbona unajua ukiwa hivi mlemavu na ukae tu hivi kwa nyumba ama umekaa tu hivi kwa boma, unangoja ati mtu atatoka huko akuja akwambie kuja huku kuna help ya government iko huko? Hapana, ni wewe mwenyewe kutafuta. Sasa mtu atajua tu aje kutoka huko kwa maofisi za government that kuna mlemavu kwa hii boma? Wewe mwenyewe ndio unajaribu utafute. Like for now sisi watu tumekuanga na this disability cards, but we are not using them now. We are using through e-Citizen. Okay, naelewa kuna wale kama una ile akili ya kujua mambo kama hiyo ufuatilie ni ngumu, lakini kama wewe ni mlemavu hivyo na unaona kuna ule mtu ambaye unakaa naye karibu anajaribu at least kukujali, mweleze that mimi nataka usaidizi fulani, nataka usaidizi fulani na sijui nitaweza kufikiaje, na huyo ndio ataweza kukusaidia, then you reach where you want.
Aha. Okay.
Yeah.
It's 10 o'clock. We come to the end of the show this morning. I want to thank you for following the conversation. If anyone wants to contact you, would you like to give them your number?
Yeah, I have my number, and also you can follow me on social media.
Yeah.
I'm also there.
Yes. Yeah. Just give them your socials.
Yeah. My social media, in any social media platform, you can follow me on Instagram, Facebook, TikTok, YouTube, not YouTube, YouTube I'm not there. Yeah, Facebook, Instagram, that's Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, as just follow Bibiana Dish.
Mm-hmm.
Yeah, you'll find me there.
And your phone number?
My phone number 0720734767.
You may repeat it.
072073 4 0720 0720734767.
Okay.
Yeah.
Thank you so much. I want to meet with you another time when you've started your IT journey, so that I can specifically tell you what kind of program I want you to develop for me.
Okay, hopefully I can start by next year.
Okay.
Yeah.
Thank you so much.
Thank you, and also thank you so much for your invitation. Thank you so much. Thank you.
Keep following West Media.
Thank you. I will.
Okay. Thank you so much, dear viewer. Just want to thank you for following the conversation. On behalf of my director, Kevin Kibet, I want to encourage you to continue with our programming that is upcoming. Until next Tuesday, when we will bring you another interesting conversation, this is CKS.
West TV,